Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV. Leo bwana, tumepata wasaa wa kukutana na shekhe wetu hapa, Sheikh Yusuf Diwani, na tuko na mengi ya kuzungumza naye. Atatupa darasa hapa, lakini pia atatupa majibu ya maswali yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukijiuliza. Sasa kutokana na mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni, ikiwemo pia ile ndoa iliyowahusisha watu ambao walikuwa wakijihusisha na vitendo viovu na baadaye wakafunga ndoa. Kuna namna ambavyo kumetokea sintofahamu hapa kati. Kwa hivyo tumemtafuta shehe hapa na tunazungumza naye. Shehe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam shehe bwana, tumefanya jitihada nyingi sana kukutafuta kwa ajili ya kuliweka sawa hili, kwa sababu wale maharusi wetu bwana, ambao mmoja ni alikuwa shoga zamani na mwingine ni alikuwa tomboy, walisikia namna ambavyo ulitoa komenti yako kutokana na ile ndoa yao, kiasi ambacho wao hawakupendezwa na majibu yale, na wakasema kwamba hawajapenda kile ambacho umekizungumza. Hebu tujaribu kuiweka sawa hii. Hii ulizungumza kwa mlengo upi?
Sawa. Ndugu yangu, mimi katika kitu ambacho ninachoweza kusema, hawa ndugu zetu wamenielewa vibaya tu, kwa sababu mimi nilichokuwa nakizungumza, nilizungumza uzito wa namna ambavyo hawa watu wawili wamekutana. Mmoja alikuwa shoga, mwingine alikuwa tomboy. Tomboy ameacha, shoga ameacha, alafu hawa wawili wamekuja kuoana. Naona jinsi mahala palivyo hapa. Kwa mimi nikasema hapa mahala ni pagumu sana, lakini tuwaombee dua. Hiyo ndo kauli yangu, mara kadhaa nimeisema katika mahojiano yetu. Sasa nahisi wao wamenielewa tofauti tu katika kile ambacho nilichokisema, lakini sikuwa na nia mbaya. Nia yangu ilikuwa hiyo, na mimi nasisitiza kusema tuwaombee dua, kwa sababu si jambo jepesi hilo. Hilo ni jambo gumu sana. Tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Ima mambo mengine ambayo niliyoyasema ni yale mambo yanayokwenda sambamba na taratibu za dini tukufu ya Kiislamu. Unajua kuna vitu vinavyoitwa mihemko na kuna taratibu na sharia ya dini, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu wasihemkwe tu, watu wameacha, ni kweli kabisa, na sisi ndio tunawaombea dua Mwenyezi Mungu ajalie wawe wameacha kweli kabisa, ndio kitu kizuri na ndivyo tunavyotamani iwe hivyo katika hali za namna hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man amila amala qaumi Lutin, yoyote yule ambaye atakayefanya matendo yaliyofanywa katika qaumu Lutin, faqtulul fa'ila wal maf'ula. Haya ni maneno yaliyosemwa na Bwana Mtume. Anasema mtu wa namna hii inatakiwa hukumu yao ni kuuawa anayefanya na anayefanyiwa, ikiwa kama watakuwa hawa watu wapo katika nchi zinazohukumu katika taratibu na dini ya Kiislamu. Lakini sisi tupo katika nchi ambayo haina hukumu ya taratibu za dini ya Kiislamu. Hivi walivyokuja hawa mabwana wakasema ya kwamba wameacha, tuwaombee dua, wamefanya jambo zuri. Na hichi ndio ambacho hasa nilichokuwa nakimaanisha mimi katika suala hilo. Sikumaanisha ya kwamba wao ni watu waovu, tusikubali mambo yao, sikusema hivyo na wala sikumaanisha hivyo katika hilo. Unajua kutubia kupo. Cha msingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, kwa maana tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba ya bila kurejea tena katika yale makosa. Na nafikiri hata nilitoa wasia kwao nikasema miongoni mwa mambo ya msingi ambayo wao wakiyafanya itawalinda katika majambo yao ni kwamba ni suala hili la wao baada ya kuacha wajitahidi sana kuingia katika mifumo ya kiibada, kwa maana wadumu katika khamsi salawat, swala tano, lakini kadhalika wawe ni watu ambao wanaofanya mazuri kila kukicha, lakini kadhalika wawe watu wanajishughulisha na khairat, mambo ya kheri. Hii itawafanya wao kuacha kiuhakika na kiuhalisia. Hili ni jambo ambalo mimi nilisema Kwa hiyo katika kulisema hili si kuwashambulia, hapana, bali nilisema tuwaombee dua, na ninarudia tena tuwaombee dua sana, sababu hii hatua si nyepesi, ni hatua ngumu sana katika hali za namna hiyo.
Sawa, wao kuna namna labda inaweza ikawa walikuwa wameelewa vibaya mpaka wakasema kwamba shehe amezungumza kwamba mashoga na matomboi wanatakiwa wauawe, na hapa kidogo umeiweka sawa katika imani. Kwa maana hivyo vitu vinaruhusiwa, lakini katika nchi ambazo zina sheria hiyo.
Tena na hata kuruhusiwa kwenyewe si kusema kwa maana ni mtu tu akishaonekana kamatwe auawe, haiko hivyo, haiko hivyo. Kunakuwa na taratibu, atachukuliwa mtu katika hizo nchi zinazohukumiwa katika Kiislamu, atapelekwa mahakamani, atasomewa mashtaka, atafanyiwa uchunguzi. Ukibainika kwa mujibu wa taratibu na uchunguzi ukabaini hilo lipo kweli, ndipo mtu anakwenda katika sala zima la hukumu. Yaani mtu ahukumii tu ghafla ghafla tayari anafanyiwa hukumu za namna hiyo. Naam. Kwa hiyo hata hili swala la kusema kwamba afanyiwe hukumu anayefanya na anayefanyiwa ni katika nchi ambazo zinazokwenda kwa taratibu ya Kiislamu, si kama nchi yetu hii ambayo ni nchi haina dini. Kwa hiyo katika mazingira kama haya zipo taratibu mpaka achukuliwe yule mtu, afanyiwe utafiti, ibainike hilo, alafu ndipo taratibu hizo ziweze kufanyika. Lakini kwa kwetu hapa hakuna hicho kitu cha hali ya namna hiyo, na ndio maana tunapongeza sana na tunashukuru sana pale ambapo wao wanapohisi au wanapopata ilham ya kwamba haya ni makosa na sasa wameamua kuacha. Sisi tunawapongeza kwa hilo na tunawaombea dua katika hilo, lakini si mahala padogo, si kitu rahisi. Narudia tena,
Kwa mtu ambaye yupo katika hali waliokuwa nayo.
naam, katika mtu ambaye alikuwa katika hali hii si jambo rahisi, ni jambo gumu mno. Lakini pia sisi kuna kitu ambacho kinachosemwa, idha waqa'ta nafsaka makana tuhami fala talumanna man ittahamaka, iwapo kama utajiweka nafsi yako katika mahala ambapo panafaa wewe kutuhumiwa, usimlaumu anayekutuhumu. Cha msingi ni kujilaumu wewe, kwa nini umejiweka mahala ambapo mahala hapo pataleta tuhuma nyingi upande wako katika hali za namna hiyo. Leo mathalan itokee kuna watu wanafanya mchezo wa masumbwi mathalan, lakini wanapigania Ulaya. Kwao kule ni saa 12 jioni, lakini kwetu huku ni saa 7 za usiku mathalan. Alafu apatikane mtu anakuja kutazama hayo masumbwi, lakini yeye yupo dirishani, ana kisu chake, anajaribu jaribu kupekenyua katika sehemu ile ya dirisha ili apate sehemu ya kuweka jicho, atazame TV iliyokuwa ndani inaonyesha masumbwi katika hali za namna hiyo. Akitokea mtu akamkuta yule bwana yuko pale dirishani anapekenyua dirisha ili aweze kufanya, yani kuweza kupata mahala pa kuweka jicho ili aweze kuangalia ile TV. Unahisi huyu mtu atakayemkuta huyu anayefanya matukio haya anamuhisi yule ni nani? Wazi wazi kabisa atahisi kwamba huyu ni mwizi, kwa sababu mahala alipo panafaa kutuhumiwa yeye ni mwizi. Sasa twende sambamba hapa jamani. Tazama, huyu ni tomboy aliyekuwa na huyu ni shoga aliyekuwa. Wameoana hawa watu wawili na wanasema tumeacha. Jamani, mnapaona ni padogo hapo? Ndio maana nikasema pagumu sana hapa, tuwaombee dua. Kwa hiyo wao tu wamenielewa vibaya, na hata jamii ambayo pia inaweza kuwa imenishambulia imenielewa tu vibaya. Sikuwa na nia mbaya upande wao na wala sikuwasema vibaya, bali nimesema kile ambacho kilichokuwa sahihi katika hali za namna hiyo. Kwa mimi ninachoweza kusema tu kuwaambia hawa ndugu zangu, ndoa ni ibada, lakini ndoa ni nusu ya dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Anasema ndoa ni katika sehemu ya sunna yangu mimi Bwana Mtume, na yoyote atakayejiweka mbali na sunna ya ndoa basi huyo si katika mimi, katika hali za namna hiyo. Kwa mazingira haya sasa, wao wamefunga ndoa, alhamdulillah, tunawashukuru na tunawaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kila La kheri. Tunaombea dua sisi, hatuna ubaya nao, hatuna kesi nao, hatuna matatizo nao katika hali za. Cha msingi wadumu katika hiyo ndoa na wadumu katika mazuri, na kauli yao ya kuacha waache kweli, sio kaulan kwa maneno tu ikawa inatosha, hapana, na matendo waache. Na tukasema ya kwamba tunahofia kwamba haya majambo yasiwe vice versa, isiwe tena katika ndoa ikawa mume ndo mke mwenyewe na mke ndio mume mwenyewe. Hii pia ni tatizo, ndio maana tunawazindua pia, wameacha waache kweli kwa uhakika, watu wametubu watubie kweli kwa uhakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi kuta nne zina mambo, hizi kuta nne za chumbani hizi, ingekuwa kama Mwenyezi Mungu anazipa fursa ya kusema, watu tungekuwa tunakimbiana humu kwa hayo yanayofanyika katika mavyumba hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru na wanusuru pia inshallah.
Sawa, watu wakawa wanazungumza pia kuhusiana na shehe ambaye alihusika katika kuifungisha ile ndoa. Kuna wengine wakawa wanasema kwamba huyo shehe hayuko sahihi, na hata tulipopata nafasi ya kuzungumza na huyo shehe pia naye alisema kuna watu wa mtaani wamepanga kustopisha hata watoto wao kwenda madrasa ambayo yeye anafundisha kwa sababu ya kitendo alichokifanya cha kuwaozesha aliyekuwa tomboi na shoga, kwa maana hiyo ndoa watu hawakubaliani nayo. Kwa sasa katika kimsingi ya imani na dini jinsi ambavyo imekaa, nakuuliza kwa sababu ndoa ile ilifungwa kwa Kiislamu. Katika misingi ya dini ya Kiislamu na taratibu, kwa watu wa design kama ile ama kesi ikija kuwa kesi kama ile, mtu ambaye anatakiwa asimamie hiyo ndoa ama kuifungisha anatakiwa afuate taratibu zipi? Na je, hii ndoa kwa mantiki hiyo itakuwa iko ya halali ama itakuwa ni batil?
Sahihi kabisa. Jambo la kwanza katika hilo, inatakiwa kwanza shekhe ajiridhishe ya kwamba hawa watu wameacha kweli kweli katika hilo, kwa sababu mtu akiacha akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokelewa. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yaghfiru dhunuban jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote kabisa. Kwa hiyo shekhe akijiridhisha kwa tafiti zake akabaini ya kwamba wale watu wameacha kilillahi kweli kabisa, na kauli yao ikawa ni hiyo ya kuacha dhahir shahir, basi bila shaka shekhe hana tatizo katika hilo, kwa sababu katika kanuni za kisharia kuna kanuni inasema alhukmu bil madhahir la bil mabatin, kwa maana siku zote hukumu mtu anahukumiwa bil madhahir, kwa yale yanayoonekana dhahiri, laisa bil mabatin, sio kwa yale yaliyokuwa ndani ya nafsi yake. Hukumu mtu hahukumiwi kitu kilichokuwa ndani ya nafsi yake, inahukumiwa yale yanayoonekana dhahiri yake. Kwa kama wao wenyewe walitamka kwa maneno yao tumeacha, na wakamwambia shekhe kwa maneno hayo, shekhe hana lawama katika hilo. Kuna msemo unasema mimfika yadhharu mafika, kupitia mdomo wako ndipo tunajua kilicho ndani ya nafsi yako. Kama mwenye kasema nimeacha, basi sisi tunachukua hii madhahir kwa sababu inathibitisha yaliyo ndani ya nafsi yake. Sasa akiendelea mwenyewe baada ya hapo, shekhe anakuwa hana dhima katika hilo, haingii makosani katika hilo kwa hali za namna hiyo, isipokuwa tu kwa mimi binafsi, lau kama ningejiwa na watu hawa ningekuwa na ukakasi katika kuliozesha. Kwa mimi binafsi ningekuwa na ukakasi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sijisikii vizuri mimi. Sijisikii vizuri na sioni kama ingekaa sawa sawa upande wangu, ila upande wa shekhe huyu ambaye kajiridhisha na baada ya kujiridhisha katika hilo akalifanya, na shida upande wake. Hii upande wangu mimi ingekuwa na uzito kidogo, nafsi yangu inakataa, nafsi yangu mimi inakataa kutokana na jambo jinsi lilivyokaa kwa mimi binafsi.
Kwa sababu zipi sasa? Kwa maana ya historia zao za nyuma zile.
Hizo historia zao, lakini ni jambo ambalo kwa mimi binafsi linahitaji muda wa kujiridhisha, sio leo kesho tu kaja mtu leo ananiambia wana mimi nimeacha, alafu na leo hii mimi naingiza watu katika ndoa, watu ambao hili jambo linalokwenda kufanyika watakuwa wao wawili. Kwa mimi binafsi nafsi yangu naona inakuwa ngumu sana.
Hata kama angekuwa labda mmoja ndo alikuwa anajihusisha, sio wote, labda mwanaume ndo angekuwa shoga alafu mwanamke angekuwa
Ni afadhali ingekuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kama mwanamume ameacha ushoga alafu kamuoa mwanamke ambaye hajawahi kuwa tomboy, ni rahisi huyu mwanamume kuacha kweli kwa 100%. Au mwanamke alikuwa tomboy akaacha utomboy akaolewa na mwanamume ambaye hajawahi kuwa shoga, ni rahisi sana kuwa huyu tomboy kauacha utomboi, ni rahisi sana. Lakini sasa mfumo wa historia yao jinsi ulivyo, pagumu sana.
Wao wenyewe wamesema kwamba Mungu anakupa wa kufanana naye, na ndio maana hata huwezi jua wao wenyewe wakachaguliwa na wakachaguana mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa. Kwa nini wewe unasema kwamba angalau mmoja angekuwa hajapitia hizo nyakati ingekuwa kidogo afadhali, tofauti na vile ambavyo wako wao?
Sah, maneno mazuri sana. Mwenyezi Mungu anampa mtu wa kufanana naye. Hayo ni maneno yao na si maneno ya Mungu wala si maneno ya Mtume. Lakini kuna maneno pia yanataka kufanana na hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema azani la yankihu illa zania, mzinifu mwanamume haowi isipokuwa atamuoa mzinifu mwanamke. Mnaelewa vizuri? Mzinifu mwanamume haowi isipokuwa yule atakayemuoa ajue wazi kabisa kwamba huyo alomuoa naye ni mzinifu mwanamke katika hali za namna hiyo. Sasa hawa ndo wakufanana, kwa sababu ungesema Mungu katupa wakufanana, manake ingebidi wao wote matomboi au wote wawe mashoga, ingebidi sasa wao wamefanana. Lakini kwa kuwa mmoja alikuwa tomboy, mwingine alikuwa shoga, hawafanani hawa bana, wako tofauti. Na
Katika huu msemo wa mzinifu mwanaume atamuoa mzinifu mwanamke,
piga ua, wewe ukiwa ni mzinifu usitarajie ipo siku utapata bikra, utaoa ambaye pia alishachezewa na wengine, ndio wewe unachezea wa watu. Basi kwa kuwa unachezea wa watu, kadhalika na huyo wa kwako naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema manzana zunia lahu walau bihitani darihi, yoyote yule ambaye kazi yake kuzini binti wa watu au wake za watu au mama za watu, akishe kabisa na wakwake ataziniwa, hata kama itakuwa ni kwenye ukuta wa nyumba yake pale pale, na yeye lazima. Yani zinaa ndio deni ambalo cha ajabu analikopa deni hilo huyu, alafu analipa mwingine. Zinaa ndio iko hivyo, ujue. Wewe ukiwa kazi yako unazini binti za watu, basi fahamu hili ni deni na wakwako atashughulikiwa tu. Ndivyo jinsi mambo yalivyo. Manzana zunia lahu walau bihitani darihi, atakayezini na yeye kwake pataziniwa hata kama ni katika ukuta wa nyumba yake. Haraka haraka, dakika mbili watu washamaliza yao, habari imekwisha, ili mradi umelipa deni na wewe uliofanya. Kama tadinu tudanu, vile unavyofanya na wewe ujue utafanyiwa hivyo hivyo katika hali za namna. Ndio maana tunasema mara nyingi sana, tazama kile ambacho kwako unakiona ni kibaya kufanyiwa wewe, usifanye pia kwa mtu mwingine. Ukiona kwa maana kuziniwa mkeo ni hatari sana, na wewe usizini wake za watu. Ukizini mke wa mtu, jua na wakwako hatoachwa, abaki salama kabisa. Kuna watu na wenyewe watapita naye tu, uwe unajua watapita naye, uwe haujui watapita naye katika hali za namna. Kwa hiyo wanaposema tumepata kufanana, mimi naona hapana, hawajapata wa kufanana, kwa sababu wa kufanana ingebidi wawe wote matomboi au wote wawe walikuwa mashoga alafu waache, hapa wangekuwa wamefanana. Lakini suala hili Mwenyezi Mungu, sisi tunawaombea dua tu, Mungu awabadilishe, wabadilike. Watu wanabadilika, watu wanabadilika, hatukatai hilo. Watu wanabadilika na wanaacha, na inawezekana wakabadilika wakaja kuwa watu bora. Hatuwezi kuwakatia tamaa maadamu wapo katika qaidi alhaya, bado wapo hai, hatuwakatii tamaa. Cha msingi waingie sasa katika mifumo ya kiibada, wataacha haya mambo kwa uhalisia kabisa na watakuwa vizuri inshallah biidhnillahi alkarim.
hiyo watu sasa wakawa wanakazia hapo kwa kusema kwamba inabidi nyie viongozi wa dini mkae mstari wa mbele kwa kuwaunga mkono na kuwasapoti, kuwaweka karibu, ili waendelee kukaa katika mistari tofauti na ambavyo wanajiongoza wao wenyewe.
Sahihi kabisa, ni maneno mazuri, na sisi na ndio maana tunasema tunawaombea dua, na ndio maana pia katika mahojiano yetu yaliyopita tulisema hivyo, kwa maana sasa wajitahidi sana katika masala ya kiibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndoa ni nusu ya dini. Anasema sasa fata hii nusu ya pili iliyobakia ili ukamilishe Dini nzima. Manake ndoa ni nusu ya dini. Maana yake nini? Unapooa sasa ndio unakuwa na akili sawa sawa. Yaani mtu yoyote ambaye hajaoa bado huyo, hata kama uwe unasema mimi ni genius namna gani, basi ungekuwa ni genius mara mbili kama utakuwa na mke. Ndivyo jinsi ilivyo. Sasa katika hali za namna hiyo, nusu ya pili ni nini? Nusu ya pili ni wewe kustriki sasa katika masala ya kiibada. Hakikisha sala tano zote unasali, kwa maana wewe na mkeo mnasali sala tano. Matendo yale ya kiibadat, kwa mfano sadaka, hakikisha unafanya sana hivyo. Lakini kadhalika yale matendo ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya hivyo. Mtume anasema ukitaka kumjua mtu ana imani ya Mwenyezi Mungu utamfahamu ni wale ambao mioyo yao imeambatana na misikiti. Akisikia muadhinu yuadhinu, anakwenda msikitini anasali. Akisikia kuna mahala fulani panajengwa msikiti, yeye atakwenda angalau atabeba hata ndoo moja ya kokoto, ili mradi naye awe ameshiriki katika mahala hapo. Hili ndio jambo ambalo sisi tunawataka pia hawa ndugu zetu yani wajitahidi sana kuwa katika masala ya kiibada. Watu wanabadilika na sisi hatuwabezi katika hilo, bali tunataka tuwaone sasa baada ya maisha yao ya ndoa wapoje. Mmoja anasema la khairan ala mrii, hakuna kheri yoyote kwa mtu ambaye mankana, yani ni yule ambaye imekuwa yaumahu kamadhihi, siku yake ya leo ni kama ilivyokuwa ya jana tu. Hakuna kheri sasa. Yani ikiwa jinsi ulivyo leo na ulivyokuwa jana ni vile vile, hakuna mabadiliko yoyote. Hakuna kheri kwa mtu wa namna hii. Kama jana ulikuwa shoga, leo umesema nimeacha, lakini taratibu zako zote ni zile zile za kishoga shoga. Sasa kuna maana gani ya kuwa kusema kwamba nimeacha? Ndio maana tunasema tunawahitaji sasa tuwaone katika maisha yao ya baada ya kuacha yapoje, kwa maana tuone taratibu zao wamebadilika, kuanzia kauli zao ziwe ni kauli za wema, matendo yao yawe ni matendo ya wema, muonekano wao ututafsirie dhahiri kabisa kwamba hawa wameacha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hivyo hamna tatizo, na sisi tunawaombea dua na tunawashika mkono kwa sababu wamechukua juhudi za maksudi. Kuna watu siku ya Kiyama watashangaa sana. Watashangaa kivipi? Kuna watu ambao watakuwa walikuwa wanafanya maovu ya kila namna hapa duniani, lakini siku ya Kiyama wataonekana wanakwenda peponi. Sasa wale walokuwa nao wataonekana wanakwenda motoni, lakini hao wanaokwenda motoni watamuuliza Mwenyezi Mungu, watamwambia ya Rabb, Mwenyezi Mungu, fulani na fulani na fulani tulikuwa nao duniani, kampani yetu ilikuwa moja, tulikuwa tunafanya maovu wote kwa pamoja. Vipi leo hawa wao wanakwenda peponi na sisi tunakwenda motoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia, ulipokufa wewe au mlipokufa nyinyi, kwao ikawa ni darsa, ni somo. Baada ya kuona nyinyi mmeondoka, wao wakasema subhanallah, kumbe watu tunaondoka. Kwa hiyo wakabadilika kuanzia hapo, wakaanza kufanya matendo mazuri. Baada ya kufanya matendo mazuri, ikawa sababu ya wao kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna watu wanabadilika, wanakuwa hivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hatuwakatii tamaa, tunawaombea, na kama walituelewa vibaya, tunaomba wabadilishe misimamo yao, lugha zao ziwe ni lugha nzuri, kwa sababu lugha ndiyo ambayo inaonyesha umebadilika kwa kiwango gani. Muonekano wao pia uwe muonekano mzuri, lakini kadhalika waonekane mara nyingi katika masala ya kiibada. Bila shaka tutabaini dhahiri hawa wameacha kweli.
Wamesema wanaanza taratibu taratibu, wameanza Ijumaa, sasa hivi wanasali Ijumaa, baadaye watapiga sana.
Mashallah, mashallah, mashallah. Kama wameanza Ijumaa na wanakwenda taratibu taratibu, si jambo baya, ni jambo zuri insha Allah, na ni jambo la kheri kabisa, jambo la kheri. Mtume anatuambia ya kwamba watu jinsi tulivyo, kuna mtu anaanza vibaya anamaliza vibaya, na kuna mtu anaanza vizuri kabisa alafu anamaliza vibaya, na kuna mtu anaanza vibaya kisha anamaliza vizuri.
Pindi ambapo mnapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho mwema, yani mnapomwomba Mwenyezi Mungu msisahau kuomba vitu viwili, fasaluhu alafiyata wa husna alkhatima. Muombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni afya. Afya omba sana, kwa sababu afya ndio mtaji wa kila jambo, lakini na mwisho mwema. Unaondokaje hapa duniani? Kwa lazima umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mwisho mwema. Wapo watu ambaye anaanza vibaya na anamaliza vibaya, na Mtume anatuambia innamal a'malu bil khawatimi, amali za mtu zinahesabiwa mwisho, sio mwanzo. Yaani unaweza ukaenda ukawa ni mtu wa hovyo, lakini imebakia muda mchache uondoke duniani, ukashtuka ukaona kwa nini mimi, ukabadilika ukawa ni mtu mzuri kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akakupeleka peponi. Sasa baada ya nini? Ya kuwa tayari umeshtuka, umri wako umebakia mchache, na Mwenyezi Mungu akakuzindua ukazinduka na hilo. Basi huenda pia na hawa ndugu zetu Mungu amewazindua katika hili. Tunachowaombea ni wasirudi kule sasa kwa zamani, hivi walivyoanza kidogo kidogo, basi waende hivyo katika hali za namna hiyo. Na yupo mtu anaweza kuanza vizuri. Kuna mtu alikuwa anaitwa Barsisa Arrahib. Huyo Barsisa akafanya ibada miaka 70 na kaishia kwenda motoni.
Bwana, miaka 70
Miaka 70 anafanya ibada, na ibada alizokuwa anazifanya ni ibada kuu, yani kubwa kubwa zile. Ilifikia wakati akahama kutoka mjini kaelekea zake shamba, kwa sababu anasema mjini kuna vishawishi vingi, siwezi kufanya ibada zangu vizuri. Akaenda shamba, akawa anafanya ibada zake, anasali sana, anafanya ibada zake huko, yuko na punda wake tu, hakuna hata mtu maeneo hayo. Siku moja akaona kuna mtu mmoja amekuja, shekhe, kavaa kilemba kikubwa kabisa, ana kanzu na koti, kaja mpaka pale. Bana, mimi nimekuja, mimi kama wewe tu bwana, na mimi napenda sana kufanya ibada. Mjini huko kuna matatizo mengi, kwa hiyo bana, nilichokifanya mimi nimekuja hapa na mimi niweze kufanya ibada. Okay, waka basi hamna shida, tutakuwa wawili. Kaanza kuwa anafanya ibada pale. Sasa huyu shekhe mwenye kilemba huyu, ikawa akisimama kuswali rakaa mbili anaweza kusimama masaa 4.
rakaa 2,
Rakaa mbili tu, masaa 4. Yule bwana akaona, mimi ni mcha Mungu, lakini mwenzangu huyu kanizidi, yu kiboko. Sasa bwana akamfuata akamwambia, naomba unifundishe, mimi napenda sana kuwa mcha Mungu, lakini naona wewe umenizidi. Akamwambia, bwana wewe ucha Mungu hutouweza. Mimi nilifanya mambo mazito sana, ndio maana unaniona mimi na nimesimama imara katika masala ya kiibada. Ah, sawa. Mambo gani? Akamwambia, unavyoniona mimi nishawahi kulewa sana, nishawahi kufanya zinaa sana, nishawahi kufanya yale maovu maovu yote kama orodheshea pale, shaua, nishafanya ya kufanya. Kwa hiyo ndio maana nikikumbuka yale yananipelekea sana kuwa imara katika sala la kiibada. Wewe ulishawahi kufanya lolote? Mwambia sijawahi kufanya kitu. Ah, ndio maana ibada zako nyepesi. Sasa nafanyaje? Akamwambia subiri nikuonyeshe kazi. Ile mzee akapotea kwa muda kidogo. Karudi mkononi mwake ana chupa ya pombe. Kunywa hii kidogo, utaona umemkosea sana Mwenyezi Mungu, alafu utafanya ibada kwa umakini sana. Yule bana akanywa. Kunywa akachanganyikiwa. Hajakaa sawa yule bwana, akamwambia sikiliza, mimi nimekuona wewe una kipaji cha kuwa mganga. Sasa mimi ananijua nani bana? Usiwe na shaka. Nakwambia mimi saa 6:30 kuna watu watakuja hapa watibie. Kweli bana, akaja mtoto wa mfalme. Yule bana sasa ndani pale kuna chupa ujue ya pombe. Kachukua kanywa. Yule mtoto kaachwa pale, kazini naye kamtia mimba.
huyo mtoto wa mfalme.
Huyo mtoto wa mfalme. Baada ya kumtia mimba sasa shida ikaja sasa, mfalme akijua bana huyu bana ndo alomtia mimba. Bana akaona hakuna namna ya kufanya, kamuua yule binti alafu kamfukia ndani ya nyumba yake. Haya, mfalme na ndugu zake wamelala wote, wakaota ndoto ya aina moja kwamba mtoto wenu katiwa mimba na kauawa wote. Sasa wameamka asubuhi, mimi nimeota hivi na mwingine hivi, na mimi nimeota hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo. Sasa hii haiwezi kuwa kawaida.
Kutakuwa na jambo. Hebu twende kwanza kwa yule bwana mkubwa. Anafika kule, bwana, mtoto wetu yuko wapi? Ah, unajua kuna mahala alienda. Wapi? Tuambie. Basi wakaingia ndani kufukua pale, kuta mtoto kauawa. Akamwambia sina wewe, sisi tunakuua. Yule babu sasa anakuja pale anamwambia, vipi, unanijua mimi? Sasa sikuja sema mimi ndo ibilisi mzee, nilikuwa nakutafuta kwa hali na mali, umeingia kwenye 18 zangu. Sasa cha msingi hapa bana, niabudie mimi ili mimi nikunusuru nikuokoe na ili balaa.
Utoe kwenye msaa.
Aiwa, hatari. Kwa hiyo yule bwana akamsujudia ibilisi. Baada ya kumsujudia tu ibilisi, ibilisi pepe akamwambia, shamaliza kazi yangu. Miaka 70 umefanya ibada, alafu nimekuja kupoteza dakika chache tu, habari yako imekwisha katika hali za namna hii. Unaona? Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ameanza vizuri sana, lakini kamaliza ovyo. Lakini kuna watu pia walianza vibaya, baadaye wakamaliza vizuri. Kwa mfano pale kwetu Kigoma kulikuwa na kijana mmoja ambaye yeye alikuwa ni mwanamuziki kabla huyu Diamond huyu. Yaani yule kijana alikuwa ndo awe fundi zaidi kuliko huyu Diamond.
Acha bwana.
Ndio nakwambia.
Ipo Kigoma.
Hey, wa Kigoma hiyo. Basi yule kijana baada ya kuwa na ndio alikuwa anawika sana. Yule Diamond anamjua kama yule ndio alikuwa balaa, alikuwa kiboko yake.
Anaitwa nani?
Walikuwa wanamuita Fadimo
Jina la kisanaa.
na kisanaa. Sasa yule kijana amekwenda hivyo katika masala yake ya mziki. Siku moja tu akasema, kuanzia leo mimi sitaki mziki. Ah, kwa nini bana, ushafika katika level fulani? Anambia sitaki kusikia habari hizo, sitaki tena, sitaki. Ni kijana akaenda katika baadhi ya studio ambazo kuna wakati ule ni CD hizi, akaenda kuambia, jamani, mimi naomba msipige nyimbo zangu, hata niko tayari kuwalipa ili mradi sitaki tena, nimeamua kuacha. Kijana yule alikuwa haonekani msikitini, akaanza kuonekana msikitini, naswali msikitini, na tena ikawa kiasi ambacho muadhin wanayadhini, yeye ndo mtu wa kwanza kufika pale msikitini. Nataka tuone namna mtu anavyomaliza vizuri. Basi yule kijana akawa ni mtu ambaye katika mambo ya khairati yeye ndo unamkuta yuko mbele. Mwenyezi Mungu kajalia hivyo. Baada kama miezi 9 ya kuacha kwake mziki, akaja akaumwa kidogo tu, yule kijana akafariki. Baada ya kufariki, wakati wa kuzikwa kwake ndo kumeleta maajabu. Kulikuja watu wengi hawajawahi kuonekana katika msiba ule. Na baada ya kuzikwa yule kijana, wale watu hawakujulikana mahala walipokwenda.
Hii imetokea Kigoma hii.
Dhahir shahiri kabisa. Sasa watu wanaulizana, umma huu umetokea wapi? Na baada tu ya kuzikwa yule kijana, wale watu walipotea, hawakujulikana mahala walipokwenda.
Watu hao walitokea wakati wa mazishi tu.
Sahihi, wakati wa kuja kumzika tu yule kijana. Na wakati huo pale katika lile kaburi kulikuwa na manukato mazuri sana, harufu nzuri kabisa. Sasa mashekhe wanaulizwa, shekhe, hii ni ishara gani? Wakasema hawa ni malaika wamekuja kumstiri huyu kijana huyu, na ni ishara bora kabisa inaonyesha kwamba huyu kijana ni katika watu ambao wameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona? Kwa hiyo mtu anaweza akaanza vibaya akamaliza vizuri. Kwa hiyo hata hawa ndugu zetu sisi hatuwabezi. Tunapowaeleza haya tunawathibitisha zaidi wa struggle vizuri katika masala mazima ya kiibada. Huku kuacha kwao kutakuwa na maana sana kama watashikamana na masala ya kiibada, na tunaamini kabisa hata wanapokuwa faragha wao wenyewe wawili wakiwa na ibada, ibada zitawazuia. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala namna ilivyo ina tabia ya kumzuia mtu kufanya machafu na mambo maovu. Ukifikiria tu kufanya mambo machafu, swala ukishaona na swali swala tano, ile hapana, siwezi kufanya, mwenyewe unaacha bila kuambiwa na mtu katika hali za namna hii. Ndio maana tunasema wamefanya jambo zuri kuacha, lakini wastiki katika masala ya kiibada ndiyo ambayo itapelekea wao kuwa katika hali iliyokuwa bora zaidi inshallah.
Sawa, umezungumza vya kutosha na umezungumza vizuri sana. Bila shaka hata wao wakiona mazungumzo yako haya watapata kubadilika zaidi na watapata elimu iliyokuwa bora zaidi. Nataka tuame huko.